Nunua kweli.
Pole mama.
Nimeteseka sana baba yangu. Maji yamefika hapa, mativi yameanguka, kila kitu.
Naweza kuvuka.
Nifanyeje? Watoto walikuwa nani? Mume wangu amepanda juu ya bati na mjukuu, mimi siwezi kupanda. Watoto wanapiga simu, mama wapanda juu ya bati, usije tukapata msiba mama.
Hilo daraja linafaa kuvuka, mbona tumefika hapa hapafai? Tena basi Mungu ameshakusilie sana mama.
We acha tu. Kama ni vitu tutanunua.
Na watoto wameweza kutoka?
Mradi nimepona. We acha tu.
Watoto wametoka?
We acha.
Pole.
Asante baba yangu.
Tukio hili limeanza saa ngapi?
Imeanza saa 1:30.
Afadhali.
Nilikuwa nataka niende Maimoria. Nikazubazuba nikasema ngoja nifue nguo mbili.
Wanasema ni hasara tu ndani, lakini hamna kitu kilicho nani.
Nikafua nguo mbili. Nikamaliza, nimemaliza kuoga nataka kuingia ndani nivae. Nikaona mbona maji yanaingia, nikamwamsha mzee, amka haraka, amka haraka, maji yanaingia huku kwetu, tuzuie, tuzuie. Kama tunaweza kuzuia. Maji yakaingia mengi mengi mengi, yakaingia mpaka ndani. Ndio huyu ndio tumefika naye, wao akapanda juu ya bati, mimi nikashindwa.
Makiao, naishi mtaa huu wa mtaa sokoni wanaita hapa. Sasa maji kwangu yameingia mpaka yamefika kwenye godoro. Mimi nikaona hali hii mbaya, mimi na mjukuu wangu tukapanda juu ya paa. Nimekaa juu ya paa, maji bado yakawa ni mengi. Mungu ndiye akajalia kidogo ndio tukaona yamepungua, ndio tukashuka kwenye paa. Yaani ukiangalia ndani ndugu yangu, yaani tope la ajabu, yaani kila kitu, hata sukari ilikuwepo, hata mchele, hata kila kitu. Ndio ndugu yangu, yaani sijui itakuwaje ndugu yangu.
Kwa kweli jambo hili limetokea nafikiri miaka 20 iliyopita, lakini haikuwa namna hii, kwa sababu baada ya nyumba nyingi kujengwa zikaanza kujengwa kule karibu na mto, hilo limesababisha sasa yale maji yakaruka yakavuka yakatokea huku pembeni, ambayo limetokea ile tatizo kama ile kubwa. Lakini taarifa nilizopata ni kubwa sana. Nasikia huko chini kuna mambo makubwa sana yametokea, maafa makubwa sana, na kuna watu wengine wameshakufa jana. Kwa hiyo hili jambo nafikiri serikali itusaidie, kwa sababu hali hii ikiendelea italeta maafa zaidi.
Ni mambo yalikuwa yanatokea miaka ya nyuma sana, mvua zilikuwa zinanyesha kubwa milimani, lakini kwa muda zaidi ya miaka 20 hapajawahi kuwa na mvua nyingi kiasi hiki. Sasa mvua hii imekuwa kubwa kiasi kwamba imeleta maafa eneo lote la watu walio pembezoni na mto wa Rau. Kwa hiyo hili ni tatizo, na tungeomba pia serikali tusaidie swala la miundombinu, tupate mitaro ya kutolea maji angalau itatusaidia, kwa sababu kulingana na watu wamekuwa wengi, pia kwenye mabati kumekuwa na maji mengi kuchangana na maji ya mto, kwa hiyo kunakuwa hakuna jinsi ya kupeleka haya maji. Kwa hiyo tatizo kubwa pia ni miundombinu yetu haijakaa vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie sana jambo hilo.
Kwa jina naitwa Robi, naishi mtaa kwa Mtei. Ni asubuhi saa 1 tulisikia ukunga, majirani wakipiga ukunga kwamba maji maji kutoka, tukakuta mafuriko makubwa na vitu vya ndani vinatolewa nje na wengine wakiwa bado wako majumbani mwao. Kwa kujiokoa wenyewe tulishindwa. Baadhi ya watu walipiga simu polisi, wengine wakapiga simu fire kuomba msaada, maana wenyewe kwa wenyewe kuna muda ambao tulishindwa kuokoana wenyewe kwa wenyewe. Na baada ya hapo kuna baadhi ya vijana waliweza kuingia ndani na kuanza kubeba watoto na watu ndani baada ya maji kupungua kidogo sana.
Kuna hofu yoyote kwamba kuna watu wamepoteza maisha kutokana na hili tatizo?
Tunahisi kutokana na kuna wengine ambao walikuwa bado majumbani mwao na vitu vya ndani kama mpaka vitanda vimesafirishwa na maji. Ni huenda wengine walikuwa wamelala hatujui. Labda mpaka baadaye sijui kama kutakuwa kuna ambao wamefariki.
Kwa sasa bado hali ni tete, kwa maana kwamba nyumba nyingi bado zimezingirwa na maji na bado tunafanya ufuatiliaji kuona kama kuna watu wamesombwa na maji ya mto Rau ambao umefurika. Kwa hiyo bado hali si shwari sana. Ushauri wangu ni kwamba wafuate maelekezo ya serikali kwamba watu wasijenge mabondeni. Kujenga mabondeni ni hatari, na mpaka sasa tuna wasiwasi kwamba yawezekana kuna watu wamesombwa na maji.
Kwa jina naitwa Ibrahim Shayo, mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Line, lakini mimi ni mzao wa Mji Mpya, nimezaliwa Mji Mpya, nimekulia Mji Mpya. Kwa kweli niko hapa zaidi ya miaka 40, hichi kitu hiki hakijawahi kutokea hata siku moja. Lakini pamoja na kwamba panapokuwa na changamoto lazima papate ufumbuzi. Niombe serikali, niombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake atume timu humu ikae itathmini, iangalie kwamba jinsi gani ya kuyapeleka haya maji mtoni. Kwa bahati nzuri, ndugu mwandishi, tuko karibu na mto, kwa hiyo ninaamini kabisa ikija timu ya waandishi Ikafuatilia hii mitaro, tutaweza kuelekeza maji haya mtoni, kwa sababu tukitaka kusema kwamba watu wamejenga sehemu si husika, watu wameshajenga huku zaidi ya miaka 40, ni kwao, na tatizo kama hili halijawahi kutokea. Wito wangu tu kwamba kwa wananchi tujihadhari sana kwa kipindi hiki cha mvua, tujihadhari sana, tuwe waangalifu na tusubiri maelekezo ya serikali dhidi ya mitaro yetu.
Tuanzie huku. Mchana sasa ndio kuitakaa. Kwenye kikao cha kunye mmeshaleta hiyo mapendekezo haya ya muda mfupi na ya muda wa kati na ya muda mrefu. Kwa ya muda mfupi ni haya ya kufunga njia kwanza. Baada ya kufunga njia, mlete mapendekezo ya hatua za haraka zinazotakiwa kutumika ili njia iweze kupitika, iwe ni kwa miguu au kwa magari, kwa sababu kuna aina ya njia za haraka ambazo zinaweza zikaruhusu pande zote mbili. Na tatu sasa ni utaratibu wa muda mrefu. Lakini tunapofanya utaratibu wa muda mrefu, unaona hata tukiangalia kwa umbali huu jamani, si hili swala sio kwamba hii daraja ni ya zamani. Mtu akiniambia daraja ya zamani huwa anauliza salenda ni ya lini? Iko baharini. Kuna wakati bahari inachafuka, maji yanafurika yanajaa mpaka juu, daraja liko pale pale. Hilo lilijengwa na malaika na liko pale pale, hata leo hamwezi kulivunja. Hakuna maji inavunja, hakuna nyundo inamaliza. Kwa hiyo haya ya kwetu yana upungufu hata wa macho tu. Unaona hiyo kilami hiyo, huo mchanganyiko huo, yani kweni waaminifu. Ndio ninapowaambia nyinyi mnabeba dhamana ya maisha ya watu, ndio hiki. Kwa tunapoweka ule utaratibu wa kudumu sasa, hakikisheni mnafanya kazi ya maana. Sababu hata ninyi TARURA mnaweza kabisa kujengea kitu ambacho ni cha kufaa. Hata hii sijui alijenga mkandarasi gani. Sababu hili daraja miaka 20 linatakiwa kuwa bado zuri kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.